Serikali ina mikakati gani ya ziada ili kupambana na tatizo hili specifically kwa mkoa wa Manyara ili na sisi Manyara tubaki salama?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge wa viti maalum, kwa maswali yake ya nyongeza. Majibu yetu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba kwanza, 100% sio kwamba ni watu wote. 100% ni kwamba tatizo hili lipo zaidi vijijini kuliko kwenye maeneo ya mijini. Lakini kiwango haswa cha kitakwimu kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na National Bureau of Statistics ni kwamba katika wanawake 100 wa mkoa wa Manyara, basi wanawake 71 wamekeketwa. Na idadi ya vifo, hatukuweza kupata takwimu za idadi ya vifo kwa uhakika kwa sababu vitendo vya ukeketaji vinafanyika gizani, vinafanyika kwa siri na utamaduni umebadilika. Badala ya kuwakeketa kipindi kile cha usichana mdogo, sasa hivi wanakeketa watoto wachanga. Lakini pia kuna mbinu mpya ambayo wamegundua, wanawakeketa watoto wakati wakifanya tohara kwa watoto wa kiume. Kwa hivyo wanawachanganya, inakuwa kama ni sherehe ya tohara inayokubalika kisheria kwa watoto wa kiume, wanawaunganisha na watoto wa kike. Kwa hivyo kuna mbinu nyingi sana. Sasa kujibu maswali yake, ninajibu tu kwa pamoja yote mawili kama ifuatavyo. Wakati Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi anazungumza hapa, alizungumzia legal anthropology. Sisi kwenye tiba tunazungumzia medical anthropology. Sasa tunapoli approach tatizo, pamoja na kuwa na sheria, pamoja na kuwa na mambo mengine, hatuwezi kujikita kwenye sheria peke yake. Ni lazima tuitazame jamii nzima holistically. Lazima tuitazame jamii nzima kwa ujumla wake. Tuzitazame mila na desturi za jamii husika, tutazame namna ya kupenya kwenye hiyo jamii ili kufikisha ujumbe wetu. Na ni kwa msingi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuja na mkakati mpya sasa wa kutumia mbinu inaitwa alternative rite of passage. Kwa sababu kwenye mila za kukeketa imebainika kwamba ni lazima zifanywe na jamii zinazofanya mambo hayo, kwa sababu wanataka kuwa graduate watoto wa kike kutoka kwenye status ya usichana kwenda kwenye status ya uwanamke. Sasa kama wasipokeketwa, wanaume wanakataa kuwaoa. Kwa hivyo ili kuaddress hili tatizo, huwezi kutumia sheria peke yake. Ni lazima uelewe sababu hizo. Na sasa mbinu yetu mpya ya ARP, yani Alternative Rite of Passage, tunaitumia kwa maana ya kuwafikia viongozi wa kimila na watu mashuhuri kwa jamii husika ili kufikisha ujumbe. Hivyo ni mshauri Mheshimiwa Martha Umbulla na viongozi wote wa kimila na kiserikali katika mkoa wa Manyara kuanza kuhamasisha jamii yao kuachana na mila hizi kwa hiari na kwa kuwaelewesha kuliko kutumia zaidi nguvu.